Deliberate play, kudhamiria kucheza. Sasa kila mtu anakuletea klipu bila kuliangalia lile neno kudhamiria kucheza mpira, deliberate play. Kuna mtu kaletea clip, sijui ilikuwa ni Monaco na PSG, sijui nani na nani. Ukiangalia hizo clip zingine unaona mchezaji ambaye alikuwa anataka kucheza mpira, yaani kabisa ana usweep kabisa, anataka kuucheza. Hiyo kwenda kuucheza, umeenda kwenye njia ya mtu ambaye ameenda kufunga, alikuwa offside position. Nani muangalie mchezaji wa Mbeya City. Nafikiri watu wameangalia wa Mbeya Kwanza, watu wameangalia kwenye deliberate play.
Wa Mbeya Kwanza.
Katika ile kanuni kuna deliberate save pia. Ni vitu viwili tofauti. Kanuni zipo bana.
Hazipo kwani tuandikie Martin wakati wino upo. Kucheza mpira kwa kukusudia.
Kwenye paragraph ya maana imeandikwa a player is in an offside position receiving the ball from an opponent who deliberately play the ball. Kwenye mabano akaandika except from a deliberate save by an opponent.
Okay.
Deliberate save by an opponent. Haijasema goalkeeper, imesema opponent.
Pinzani.
Mpinzani. Anaweza hata akawa center forward.
Ndio. Kwa kugusa ama kuokoa kwa kudhamiria.
Opponent haijasema yes.
Kucheza kwa kudhamiria.
Ehe. Is not considered to have gained advantage.
Kwa kukusudia.
Kwa hiyo manake deliberate play, manake mchezaji haja gain advantage, kwamba umekusudia kuucheza.
Ndio.
Kwa hapo ndo inabidi udefine amekusudia kuucheza au vipi. Ndio maana nikasema neno deliberate, ile dhamira, ndio nafikiri kila mtu atatafsiri mwenyewe kwamba yule amedhamiria, hajadhamiria, amedhamiria, hajadhamiria. Na kwenye paragraph ya pili imeandikwa imeanza kabisa na herufi A alafu ikawekwa mabano juu, yani funga la fungua se a save. Kwa hiyo a save imefungwa pale, kwamba ni hilo ndo keyword.
Ndio.
A save is when a player stop a ball which is going into or very close to the goal with any part of the body except the hands unless is a goalkeeper. Kwa a save stop is when a player stop a ball,
Okay. Pale mchezaji anapozuia mpira,
mpira, which is going into or a very close to a goal with any part of the body except the hands.
Kama unaelekea langoni ama
Yes. Unless it is a goalkeeper.
okay,
Kwa hiyo maana yake naweza nikatumia kichwa, paja, goti, kifua, kokote.
kifua, tumbo,
That's a save. Tofautisha na a play. Nimedhamiria a play maana yake unaona ile intention yangu ya kuucheza ule mpira. Najivuta na kuucheza ule mpira ila kwa mguu, naruka hewani kabisa, naonekana naenda kuuataki kwa kichwa.
ama ulipata nafasi ya kutuliza then ukapiga.
Exactly, afu ukapiga. Unless iwe goalkeeper a save, ukatumia mikono. Kwa mikono pia natumia rebound na unakuwa katika offside. Kwa hapa deliberate play. Sasa ile dhamira ya kucheza ndio kila mtu anadefine kwamba yule alidhamiria kucheza ama hakudhamiria kucheza. Kwa kila mtu atajificha kwenye iko kivuli cha dhamira, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana dhamira anayejua ni Mungu na yule beki tu ndo atakayekwambia kwamba nilidhamiria au vipi, kwa sababu kila mtu anaweza akatengeneza hoja yake kwamba yule alidhamiria, huyu hajadhamiria, huyu amedhamiria.
Yeah.
Lakini kwangu mimi jinsi ninavyoangalia, nafikiri nikifuata kanuni jinsi ilivyo, kwangu mimi it's an offside, kwa sababu namwangalia yule beki wa Mbeya Kwanza, it's a reaction not action. Yani sio kwamba umeona kabisa alijiandaa. Nilikuwa hata namtolea mfano bro mmoja sitamtaja. Nilikuwa namwambia, nilikuwa commentate naye mechi. Nilikuwa namwambia kama kweli unataka kuupiga mpira, kwa sababu ule mpira ule beki umempita kwenye tobo, yani umegonga gonga umeingia kwenye tobo.
Kwenye tobo, umegonga huko.
Nikamwambia unaweza ukaupiga mpira ukataka kabisa kuucheza mpira miguu yako ikiwa square. Mimi nikamuonesha kama mfano, haya nakurushia huo mpira, naomba upige. Nikamwona mguu mmoja umestand, mwingine umenyanyuka.
Yeah.
That's how you kick a ball. Yaani huwezi ukaupiga mpira miguu ikiwa square.
Ikiwa sawa.
Yaani unaupigaje?
Upo, miguu ipo hivi.
Yaani yote imetulia hivi chini. Maana kuna mmoja unaweza ukawa ni standing leg, afu mwingine ndo unapiga. Either kwenye back foot ama kwenye front foot, kwamba umeurudisha nyuma ama uko mbele. Lakini yote miguu imekuwa imesimama, tunasema imekuwa painted down ba. Yaani unaupigaje mpira ukiwa square yani? Yaani miguu yote miwili itaenda, utafanyaje? Haiwezekani. Kwa ile inahesabika it's a save. Alikuwa ana stop a ball, sio alikuwa ana play a ball.
Kuna watu wameendelea kutumia lugha ambayo mimi nitadiriki kusema ya kizamani. Ni ya kizamani kwa sababu ili uitumie inabidi uifuatilie kiundani kanuni zinasemaje. Wanatumia neno kuua offside. Wakiamini mchezaji wa Mbeya Kwanza Aliua offside.
Offside.
Unaposema kuua offside lazima ujue tukio lina tafsiri gani, lilikuwa ni tukio la aina gani, au
Lina yeah.
Au wengine wanasema deflection sio offside.
sio Nasir? Yes.
Wanasema ile ni deflection.
Sasa hapo na
Ni kosa kubwa
Yeah.
deflection ni it's an offside.
tena, deflection ndo kabisa.
Ndo wengine wanakariri hiyo kwamba deflection sio offside.
Ndo kabisa hiyo, yani deflection, goal post, yani vitu ambavyo vilishainishwa bila kuwa breakdown, yani bila kuvichambua chambua, ni deflection imegonga goal post ama rebound from a goalkeeper.
Nafikiri kuna tatizo ya tafsiri za
Yani hivyo hadi havikuwa na debate. Then ndo kaanza sasa kuchambua hiyo deliberate play na deliberate save. Nafikiri watu wakati wanasoma kanuni wakaishia tu kwenye deliberate play. Soma kuna sehemu imeandikwa deliberate save, na hiyo save ndio hiyo ameifafanua. A save is to stop a ball. It's not to play a ball, to stop a ball. Kwa mimi naweza nikasimama hapo ukaje nimestop a ball, sija play. Nikiplay maana yake niko in control ya ule mpira.
Kama Meddie Kagere asingehusika kabisa kwenye mchezo ingekuwa ni onside.
Ya asingehusika kabisa ingekuwa ni
Asingehusika kabisa
Ingekuwa onside
onside.
ingekuwa ni onside kabisa.
ya.
Offside ilikuja baada ya yeye sasa kufaidika kuwepo katika eneo la kuotea.
Kuhusika. Yeah.
Nafikiri debate itaendelea Ahmed, ni hilo neno dhamira.
Dhamira.
Ndio maana kila mtu sasa hivi anatoa tafsiri yake, na ndio maana hizo clip zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo nawaelewa watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku ni kudefine nini maana ya dhamira. Wewe mwingine atatengeneza hoja, yule alidhamiria kuucheza, afu ataanza kutengenezea hoja kwa nini amedhamiria kuucheza.
Yes.
Na wewe utatengeneza hoja dhamira yake.
Hakudhamiria.
Kwa hiyo hapo ili neno dhamira ndio limekuwa sasa ni gray area, ni sehemu ya kijivu kwamba kila mtu ataidefine mwenyewe anavyojua. Kwa sababu mtu atakuuliza okay, dhamira pale imeanzia wapi? Alivyotikisa mwili ama ulivyogonga kwenye miguu, yani dhamira imeanzia wapi? Kwa kila mtu ataanza kutengeneza hoja yake kwamba dhamira imeanzia wapi ama amedhamiria vipi. Mwisho wa siku ndo hapa mimi nasema dhamira inawezekana anajua Mungu na yule beki ndo anajua nini nilidhamiria kucheza ama sikudhamiria.
Sawa. Wakati Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anazungumza swala la VAR, ilikuwa ni baada ya mchezo uliokwisha uliokutanisha Yanga. Tukitegemea pengine ule mjadala unaweza ukafa kabla ya kufika hiyo jana, lakini umezidi kuendelea kwa sababu tukio lingine limetokea.
Akaona avunje ukimya
Na kwenye VAR unapata nafasi zaidi ya kuliona na kulitafakari na kuona je, ilikuwa ni offside ama sio offside. Sio? Watu wamezungumza mengi, nimeona kwenye mitandao wachambuzi nao, nimeona George Job naye amezungumza gharama za VAR na vitu kama hivyo. Mambo ni mengi kweli kweli, sio?
sana. Ndio.
Nafikiri tuingie hapo sasa moja kwa moja.
Ana hoja yake kwanza offside.
Offside.
No. Yani okay, kuhusu ile offside ni kwamba Ambangile, hata kama unazunguka kiasi gani, lakini 99.9% ya watu wenye akili timamu moja kwa moja wanajua dhamira ni nini.
Yeah.
Sasa hapo watu tu wanajitoa ufahamu, lakini wanajua ule mpira ulikuwa transit, wanajua ule mpira umedeflect, yaani watu wanaelewa. Sasa kwa sababu tumependa tu kufungua mjadala kwa kishabiki, watu mitandaoni wamekaa kishabiki, ndio hayo, lakini haraka haraka tu unajua kabisa kwamba yule defender ule mpira umemgonga tu umedeflect na
Na Habibu, mfano Habibu Kyombo angenufaika na hiyo, kungekuwa na mjadala sasa hivi.
Asante, nitaka kusema hivyo hivyo.
Habibu Kyombo angenufaika na situation kama ile ya jana, kungekuwa na mjadala sasa hivi.
Nilikuwa nasema kama yani ile goli ingekuwa
Hali ingekuwa ni mbaya sana.
yaani majibu yake angekuwa
Yaani swali langu ni angenufaika kwamba line 1 angenyosha kibendera au asingenyosha.
yaani hata kama asingenyosha, unadhania mjadala ungekuwa vipi?
Leo hali ndio ingekuwa mbaya zaidi.
Yaani ingekuwa 100% offside, kila mtu angekuwa anasema offside.
Kwa hiyo ingekuwa offside halali.
Ndio maana trust me.
Sasa hivi
Sasa unajua
Unajua jana ndio maana nikasema hata Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akaja kwenye peji yangu pale katika issue ya VAR. Ni hao wadogo ndio wanaonewa zaidi. Yaani tukio kama la Mayele lile ni machache sana kwa timu kubwa.
sana sana.
Yaani kama vile alivyodhulumiwa ile Mayele ambayo nadhani nayo tutaizungumza. Ni nadra sana. Alafu kuna mechi kati ya Coast na Biashara, sijui Biashara na Ndanda. Hizo nazo mnaona kinachotokea. Kinakuwa haya, ila asema hiyo swali unauliza concern kubwa inakuja wakubwa wakiwa wamehusika.
ikiwa inawagusa moja kwa moja.
Labda kwa kusaidiana kwa mbele ya safari tukubaliane tu, kwa sababu mechi imeisha, Simba kashinda. Kila tukio linavyoleta utata Ahmed, ndio baadaye linavyoleta mafundisho kwa watu wengine. Sijui kama wananielewa. Kwa mfano kuna bao moja hapa natamani lifungwe lile Joji, kwamba mlinzi karudi nyuma kule, kipa wake hayupo, lakini bado mtu anakuwa offside. Umenielewa vizuri eh?
Kama alifunga Kenya.
Lilifungwa.
Hapa Tanzania
Hapa lilifungwa ya.
Polisi Tanzania walifunga goli kama hilo, lilikataliwa.
Alikukataliwa. Lilikataliwa. So
Sema wachezaji wa Polisi walivyoreact waliona kama wana haki kwenye ile situation.
kwenye
Kwa na wachezaji nao wakuwa wanafahamu.
Walikuwa ni JKT Tanzania wale walioshuka daraja season iliyopita.
ile ndo Mputu alimpiga mwamuzi Rwanda. Kwa hiyo tukio kwa mfano ile la jana, tukishakubaliana kwamba okay, Simba ameshinda lakini that was offside, inasaidia siku nyingine itatokea kwa Yanga, itatokea kwa Simba tena, labda wamefungwa wao na tutamlaumu mwamuzi. Kila siku watu wajifundishe hii sheria, wasikae kinazi. Umeelewa vizuri eh?
Kweli. Kweli.
Kilichotokea Mapinduzi, Inonga na Manuel.
Exactly.
Lakini kubadilisha hiyo mentality ya watu legendary ni kazi kubwa sana kiukweli.
Reference ipo Mwanaidi, kila siku tutakuwa tunafanya reference. Si unakumbuka ile bao ambalo Simba walifunga?
Tutafanya hizo reference mpaka lini legendary?
Watu watajitoa ufahamu.
Kwa sababu kumbuka kwamba hapa tunazitazama tu zaidi Simba na Yanga ndo ambayo matukio yake yamekuwa yakionekana sana, na hizi timu mbili zenyewe kumbuka kwamba kuna kitu zinapambania, ni ubingwa tu, hakuna kingine. Hili tunalimalizaje?
Nafikiri hicho ndio ambacho kinasababisha pengine kuhisi kuna ujanja ujanja mwingine unatokea.
Sasa
Waamuzi wanaweza wakajifichia hapo kwamba pengine mechi ya Simba anahusika Yanga, mechi ya Yanga anahusika Simba.
anahusika Simba.
Sijui umeelewa? Inaweza ikawa ni makosa kabisa ya waamuzi. Sijui umeelewa? Lakini mashabiki wa upinzani wanahisi kuna jambo pale, kuna mkate na vitu kama hivyo.
Kuna jambo ndio, exactly.
Na unajua kwa nini wanahisi hivyo?
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu inawezekana vinatokea hivyo vitu. Huwezi ukahisi from nowhere. Inawezekana vitu hivyo vinatokea na watu wanaona na maisha yanaendelea.
Mimi sikatai, hilo linafahamika katika soka la Afrika, Afrika nzima, lakini kuna wakati havihusiki, yanakuwa ni makosa ya mwamuzi, inakuwa ni uzembe wakati mwingine wa mwamuzi.
Of course.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwani si zipo mechi ambazo zinacheza timu mbili alafu mwamuzi anafanya makosa huku na huku.
Kwa sababu kuna
Yaani huku anakosea na huku
Na huko
mechi
anakosea.
anakosea.
ilikuwa inahusisha Coastal Union, mtu aliangushwa nje ya box ikawekwa tuta.
Yeah. Coastal Union na Mbeya City, na Mbeya City.
Sasa ilitolewa hela pale? Hakutolewa hela. Kwa wakati mwingine naona ni makosa ya waamuzi wenyewe kuzitafsiri sheria.
Yaani waamuzi saa nyingine wanavifaa. Yaani matukio yanatokea labda mara mbili mfululizo. Mara mbili mfululizo na timu moja.
Swali langu halijawahi kujibiwa, niliuliza mwaka jana. Na ndo Ahmed unaendelea kuuliza. Waamuzi wanakosea kibinadamu, waamuzi wanahongwa, waamuzi wana mapenzi binafsi na timu. Au ndio hiyo ndio ya kwanza sasa, hiyo kutojua kushindwa kutafsiri sheria.
Kwa ni matatu.
Hayo maswali haya matatu hayajawahi kujibiwa. Yaani hatujawahi kupata solution kama taifa kujua kwamba labda mpira uko kasi sana sasa hivi. Ndio labda ije issue ya VAR. Yaani tuwahurumie na sisi waamuzi. Lakini kwa mfano ile Mayele hatua moja nyuma. Umeelewa? Yaani hatuiti slide eh? Unajua kuna ile slide hatua moja nyuma.
Na ukiangalia positioning ya yule line 2 unaona kabisa alikuwa anaona kwamba anamuona last defender, anamuona kabisa kwamba yuko.
Alikokuwa amesimama. Sasa tujue motivu ya yule mwanadamu, tujaribu kuijua. Yaani yule alikataa lile bao.
Hapo sasa.
Ameshindwa kutafsiri sheria, labda ameamua tu kuwa move au it was
Unajua haya ni maslahi mapana sana. Kuna siku ulisema hii ni biashara, watu wanawekeza pesa na wanawekeza pia na muda. Inakuwaje baadaye Mbeya Kwanza wana